Kwa hivyo kwanza, Mtemi Lesulia, na kukumbusha tu, ni kiongozi wa Matuo, pia ni mumewe nani na babake nani? Vizuri sana. Kwa hivyo yeye ametumika kuonyesha jinsi viongozi hutumia mamlaka yao vibaya, kunyakua ardhi ya umma, kuvunja sheria na kudhibiti vyombo vya dola, na pia kupanga mauaji na kunyanyasa maskini. Kwa hivyo tuone jinsi ambavyo yeye ni kiongozi ambaye anatumia mamlaka yake vibaya. Asubuhi tulisoma sehemu ambayo anamnyang'anya Mafamba leseni yake. Kwa hivyo sasa nataka kuona jinsi ambavyo pia anatumia na mamlaka yake vibaya. Fungua sehemu hiyo, sehemu ambayo anavunja sheria. Nataka utafute sehemu ambayo Mtemi Lesulia anavunja sheria. Hiyo ya Mafamba ni ukurasa 96. Tusome hapo kwa hakimu huyo.
Kwa hakimu huyo, ile ilikuwa kesi ya mwisho aliyokata. Alinyang'anywa leseni ya uanasheria, akashushwa madaraka. Mwishowe alibahatika kupata ajira. Aliajiriwa kama mwalimu katika chuo kikuu cha kibinafsi cha mafunzo ya uanasheria mjini Taria. Shoka lililomwangukia hakimu halikumwacha Mafamba. Huyu alinyang'anywa leseni yake ya uanasheria pia, akatimuliwa kutoka katika afisi za serikali. Hakusikika tena katika koti za nchi. Hakuonekana tena katika mji wa Taria. Hakuna aliyejua alikotokomea. Serikali haikuwa na jingine ila kuanza mpango wa kujenga upya nyumba zilizochomwa.
Pia anataka kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake nani? Sagilu. Hapo anatumia vyombo vya dola vibaya. Vyombo vya dola hapa ni polisi, inaweza kuwa ni polisi, gereza wakati nazungumzia vyombo vya dola anatumia askari vibaya. Ukurasa 128. Tusome kutoka hapo. Lazima Sagilu.
Lazima Sagilu achukue kiti cha Matango. Hapo mjaribu sana kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake. Ulinzi mkali wa serikali utakuwepo. Tayari nimeshatoa maagizo kwa vikosi vyangu, alieleza. Lakini tutakuwa na askari wengi siku hiyo mheshimiwa. Itakuwa vigumu sana na huenda tukanaswa. Kijana mmoja alimwambia. Askari hao wengi wanaosema wanafahamu yatakayojiri, lakini hata mkitupwa korokoroni, siku ya pili mtatoka. Mimi ni mtemi wenu, au sivyo? Lesulia aliwahakikishia.
Pia yeye ni kielelezo cha viongozi wa kiimla katika mataifa yanayoendelea, na hapo ndio utatoa mfano mzuri ule wa Mafamba kuchukuliwa leseni yake. Pia kupitia kwa Mtemi tunaona sifa za wahusika wengine kama vile Lonare ni mvumilivu, kwa sababu licha ya yeye kunyanyaswa na Mtemi Lesulia bado anazidi kupigania uongozi wa wapi? Wa Matuo. Zaidi anawakilisha viongozi ambao wanasaliti umma licha ya kuwa wamewapigia kura. Yeye badala ya kuhakikisha maendeleo yameenda mbele, yeye anakwamisha maendeleo. Kwanza kwa sababu anaendeleza ubadhirifu wa mali yake, kwa sababu anatumia mali katika ufisadi ya wananchi. Pia ni mfano wa viongozi wenye mapendeleo. Kazi za kiserikali zinapewa wakule peke yake. Tulisoma ukurasa upi? 40 na haya, fungua hapo. Na 4. 44.
Jeshi la nchi lilisheheni vijana kutoka katika jamii ya Wakule. Mtemi hakuwa na imani kwamba viongozi wa kijeshi watoke katika jamii nyingine yoyote. Yeye mwenyewe hakujiamini uongozini.
Angewaamini vipi waajiriwa wa jamii nyingine? Marubani wengi wa kijeshi waliangusha ndege kila wakati kutokana na mafunzo duni ya urubani. Nao manahodha wa kijeshi baharini wakapasua vyombo kwenye miamba kwa sababu ya kutindikwa kitaaluma. Shule za msingi, zile za upili hadi vyuo vikuu vikaanza kuajiri walimu wasiohitimu katika masomo waliofunzwa. Wahitimu kutoka katika taasisi za elimu nchini wakakosa utaaluma ufaao katika ajira zao. Mtindo ukawa ni bora elimu kuliko elimu bora.
Vizuri. Pia yeye anatumiwa amesaidia mwandishi kutirisha vitushi, yaani yeye ametumiwa kujenga ploti yale matendo anapopanga kutekwa nyara kwa Lonare. Fungua hapo. Kwa hivyo hapo anajenga ploti kwa kupanga Lonare atekwe nyara. Haya, tusome hapo. Siku chache.
Siku chache kabla ya uchaguzi, ilitokea jambo lililowavunja moyo wafuasi wa Lonare. Jambo hilo liliwatia jitimai na kiwewe. Mahangaiko yakawaandama usiku na mchana. Lonare alitoweka kama moshi. Hakuna aliyejua yuko wapi. Mara ya mwisho kuonekana alikuwa akifanya mazoezi ya viungo kwa kukimbia karibu na maskani yake. Alifanya mazoezi haya kila jioni kama ibada, jambo ambalo walinzi wake walidhani halikuwahitaji kumlinda. Habari za kutoweka kwa Lonare na kutoonekana katika hadhara za kisiasa liliwafadhaisha wafuasi wake. Lilifadhaisha taifa nzima. Watu wakaingia katika msako mkubwa. Walisaka kila mahali, hata hospitalini na kwenye makafani. Hawakumwona wala kumsikia. Mangwasha na mumewe pia waliingia katika msako huo. Taharuki ikawavaa wakihofia usalama wa Lonare. Katika kusaka kwao, kiatu cha Lonare na saa yake ya mkononi vilionekana kando ya njia iliyoelekea kwake. Kupatikana kwa vitu hivi kukawatia hofu zaidi. Wafuasi wake wakawa kama kondoo waliopoteza mchungaji. Wakaanza kutawanyika huku na huko. Mangwasha na Bungulu wakaangua kilio walipopata habari za kupatikana kwa vitu vya Lonare. Maskani ya Lonare sasa yalijaa umati wa watu, wengine wakiomboleza na wengine wakiangua vilio, utadhani kifo kimezuru makazi hayo. Vyombo vya habari vilishinda vikitangaza kutoweka ghafla kwa Lonare. Magazeti yakatangaza habari za Lonare, mengine yakiwavunja moyo watu na kutangaza kuwa huenda hayuko hai.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa tutakuwa wageni wa nani? Waketwa tutashika mti gani? Mangwasha alilia kwa huzuni ziliposalia siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu. Wafuasi wa Lonare waliita mkutano mkubwa ili kujadili hatua za kuchukua. Kampeni zilikuwa zimefikia kikomo. Watu wakasubiri tu kupiga kura. Ikaamuliwa kwamba watampigia Lonare kura licha ya kwamba haonekani. Hatuwezi kukatiza juhudi za kumsaka. Tutampigia Lonare kura aweko au asiweko, Sauni alitamka katika jumuiko hilo. Kweli kabisa, hatuwezi kuwapa wapinzani wetu nafasi ya kutuponda. Kura tutampigia Lonare, au vipi?
Haya, tufike pale.
Aliuliza Sagini.
Tufike pale. Kwa hivyo hayo ndio tu kuhusu Mtemi Lesulia.